Lengo la kualika siku ya leo ni kuwaeleza baadhi ya mambo ambayo yanaendelea katika kambi yetu ya timu ya Yanga kuelekea mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya Pyramids siku ya Jumapili. Jambo la kwanza kuambia kwamba tumehamisha kambi kutoka sehemu ambayo tulikuwa mwanzo na tumehamia Victoria Palace hapa Mwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba maendeleo ya timu yetu yako vizuri. Tumeendelea na mazoezi siku ya leo. Hali ya wachezaji wetu ambao ni majeruhi inaendelea vizuri. Kama tunavyofahamu kwamba katika mchezo wa jana wa kirafiki mchezaji wetu Mebin Kalengo aliumia mguu, alivunjika mguu mfupa mdogo, na utaratibu umekwisha fanyika. Matibabu yake yatachukua muda wa wiki 8 mpaka 12 kupona kabisa. Na sasa hivi tumefanya mchakato wa kumrejesha Dar es Salaam ili aweze kupata matibabu zaidi. Wengine wanaendelea vizuri na kambi iko imara na maandalizi dhidi ya Piramidi yanaendelea vizuri. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana pia kwa leo kueleza ni juu ya namna gani watu wanaweza wakapata tiketi, maana tumekuwa tunapata maswali mengi sana kuhusiana na tiketi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tiketi zitaanza kupatikana kesho kama nilivyosema siku ya Ijumaa kuanzia saa 4 asubuhi. Nyamagana uwanja wa mpira pale, tiketi zitakuwa zinauzwa pale. Nyegezi basi stand kutakuwa kuna eneo ambalo maalum, kuna wakala pale wa kuuza tiketi. Buzuruga basi stand zitapatikana tiketi pale. Ukifika pale tu kuna banda litakuwa lina alama ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ukienda pale utapata tiketi. Buhongwa shule ya msingi tiketi zitauzwa pale pia. Igoma basi stand tiketi zitauzwa pale. Lakini pia Pasiansi pale Lenana Hotel kutakuwa na kituo, kutakuwa na muuzaji wetu wa tiketi. Sehemu nyingine ni uwanja wa CCM Kirumba ambapo mchezo utafanyika, tiketi zitauzwa pia pale. Mkolani basi stand pia tiketi zitapatikana. Posta Pamba Road pamoja na Busweru Center. Kwa hiyo haya maeneo yote pale petrol station, petro ya Busweru pale. Haya maeneo niliyoyataja ndipo tiketi zitakuwa zinauzwa kuanzia kesho mpaka Jumapili saa 6 mchana, kwa sababu baada ya pale saa 7 tena tiketi zitakuwa haziuzwi. Kwa hiyo tuna siku hizi tatu za kuuza tiketi za mchezo huo wa Yanga dhidi ya Pyramids. Tumeandaa huduma mbalimbali pale uwanjani, kwa maana kwamba maji yatapatikana kwa urahisi, vinywaji vingine vitapatikana kwa urahisi, lakini pia chakula kitapatikana kwa urahisi zaidi uwanjani. Kutakuwa kuna varieties za vyakula, kwa hiyo bei mbalimbali zitakuwepo pale, kuanzia yule atakayekuwa na shilingi 1000, 2500 mpaka 15,000. Tumewaandaa watu wa vyakula waje watoe huduma hizo kwa mashabiki wa Yanga watakaokuja uwanjani siku hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.